Na wazazi, muraqabatu auladikum anil wuqu'i fil mahadhir, ni kuwachunga watoto wasiende wakaanguke katika tahadhari ambazo zilizokuwa mbovu, kama vile mnavyoyaona ndugu zangu wa Kiislamu leo. Wazungu baada ya kujifikiria ni namna gani watawapunguza walimwengu viumbe walioumbwa na Allah, ndipo pale wamefanya juhudi kubwa za kuleta vita duniani watu wapungue, lakini viumbe wa Allah bado wako na hawatopungua. Wakaleta vita vya kuwafanya Waislamu ambao wameruhusiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuoa wanawake wanne wanne. Hili jambo Waislamu la Uislamu kusema tuoe wanawake wanne wanne, Waislamu, hili ni jambo ambalo ni la kisheria na ni jambo ambalo sababu kubwa ni ya kuweza kufanya nini? Kuwafanya watu duniani waongezeke, Waislamu waongezeke, ndio sababu. Na ili waliliona wazungu, na ndio kwa maana wakaliharamisha. Na tizama Waislamu ndugu zangu, ukitaka kuona akili mbovu na mbaya za wazungu ambao mwe mnasema kama wana akili, tizama leo wananionyesha mimi ninayekwenda kuwa na wake wawili navunja haki za kibinadamu. Tizama, ninayekwenda kuwa na wake wawili mpaka watatu mpaka wanne ninavunja haki za kibinadamu. Alafu mwanamume na mwanamume kwa mwanamume ati kuwaoane, mwanamke kwa mwanamke ati waoane. Sasa eti hii ndio akili Waislamu ndugu zangu. Sasa mwanamke kwa mwanamke wakishaoana, kuna kizazi kitapatikana hapo? Mwanamume kwa mwanamume wakishaoana, kuna kizazi kitapatikana hapo? Kwa hiyo hizo ni njia mojawapo ambazo walizopelekea wao kuweza kufanya nini ili tuweze manake tupungue.
Allah tabaraka wa taala kwa hakika bila shaka aliwaneemesha Waislamu, idh ba'atha fihim rasulan, alipowatumia mtume min anfusihim, kutokana na nafsi zao, mwanadamu mfano wao. Mtume huyo alikuwa na kazi gani? Yatlu alaihim ayatihi, jambo la kwanza alikuwa ni mwenye kusoma, kuwasomea aya za Allah, anawasomea mafundisho ya Allah. Mungu anataka haya, Mungu hataki haya, Mungu amehalalishia haya, amewaharamishia haya. Watu walijua halali, watu wakajua haramu kupitia katika maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tazama dunia leo, watu walipopuuza mafundisho ya Mtume, leo halali haijulikani, leo haramu haijulikani, mazuri hayajulikani, mabaya hayajulikani, mpaka leo inafikia eti wanaume kwa wanaume waoane, wanawake kwa wanawake waoane, watu waowe minyama, watu waishi wanavyotaka, watu waingie saa wanataka, watu watoke saa wanataka, walipopoteza mafunzo ya Mtume Muhammad. Waislamu walipata neema walipompata mtume aliyekuja kuwafundisha aya za Allah, wayuzakihim, na alipokuja kuwatakasa, kuwatofautisha na minyama, wajue heshima, wajue utu, wajue binadamu. Leo baba anaishi hana utu, leo mama anaishi hana utu, watoto wanaishi hawana utu. Leo tunaishi hakuna tofauti ya minyama. Leo hujui mkubwa wala mdogo. Leo maisha yetu ni ya ajabu ajabu. Mtoto mdogo hajui baba ni nani. Leo heshima hakuna, adabu hakuna. Leo mambo ni vurugeni. Leo hakuna babu, hakuna baba, hakuna mama, hakuna nani, hakuna mtawaliwa, hakuna nani. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuja kuwafundisha watu na kuwatakasa, kuwatoa katika machafu.
Na kuwapeleka katika mazuri na kuwaonesha njia za haki na njia za batil, na kila mtu ajue mipaka yake. Uwe mtawala, lakini ujue kwamba yuko aliyekuzaa, ujue kwamba wewe umezaliwa. Uwe na adabu, uwe na heshima, uwe na nidhamu, uwe na utaratibu. Leo tazama maisha tuko nayo, katoto kadogo, sababu kamepewa silaha, sababu kamepewa mamlaka, hakataki kumjua baba, hakataki kumjua mama, sababu ya tawala za ukafiri. Hata kama wewe ni mtawala, hauna babu yako, hauna baba, hata kama wewe una mamlaka, huna adabu. Uislamu ulipokuja, alipotumwa Nabii Muhammad, alikuja kuwatakasa watu na watu wajitambue na watu wajielewe na kila mtu ajue mipaka yake inaanzia wapi na inaishia wapi, mpaka tukapata mafundisho hata mnyonge anyongwe, lakini haki yake apewe. We ni mtawala, wewe unahukumu, lakini mkubwa ahukumiwe kama mkubwa kwa ile haki yake aliyokuwa nayo. Leo hakuna cha babu, leo hakuna cha baba, leo hakuna cha mama, leo hakuna cha mjomba, leo hakuna cha bibi. Maana yake ulimwengu umekuwa ajabu ajabu, maneno yenyewe ya kijinga, maneno yenyewe nini, watawala vurugeni, watawaliwa vurugeni. Yani leo dunia imeishi kivurugu vurugu, sababu ya watu kupinga mafunzo ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.